Arkibish Mardadi, karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMENDTV. Arkibish, basi hapa tunaweza kuingilia kwa introduction kama hivi, na kipindi chako hewani kabisa basi kinafahamika kama vile Profile. Sasa Arkibish Mardadi, basi tuweze kufahamu moja kati ya starring ambaye anafanya vizuri zaidi nchini Nigeria, lakini pia ni miongoni mwa mastarring ambao basi hata kwa hapa Bongo alishawahi fika na kushiriki kwenye moja kati ya kigongo safi ambacho kinafahamika kwa jina la Devil Kingdom, ambacho aliweza kushiriki na mastarring wakubwa kama vile Pacho Mwamba, lakini pia alikuwepo marehemu Steven Kanumba ambaye alifariki basi mwaka 2012. Nakumbuka ilikuwa ni kwenye tarehe 7/7 hivi iliweza kumfika mauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho Arkibish Mardadi basi waliweza kufanya kazi kwa pamoja na Devil Kingdom. Basi Ramsey Nouah basi aliweza kushiriki kama miongoni mwa watu ambao basi wanaongoza kikundi cha siri ambacho kilikuwa basi kinaendesha shughuli fulani hivi ambazo zilikuwa ni za nguvu za giza. Arkibish Mardadi basi tuweze kufahamu mengi kuhusiana na akta huyu ama miongoni mwa artist mkubwa kama huyu ambaye anafanya vizuri ama ambaye anafanya poa tena katika tasnia ile ya filamu ama katika tasnia ile ya uigizaji. Naye si mwingine ali mashuhuri basi kwa majina mazuri kabisa anafahamika kama vile Ramsey Nouah, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao basi wanaigiza, lakini pia ni film director ama mwongozaji wa filamu. Lakini pia Arkibish Mardadi basi ni miongoni mwa watu ambao wanazalisha maudhui ya filamu. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kitu ambacho kimeweza kukaa Arkibish Mardadi, lakini pia ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao wanafanya kazi nzuri zaidi katika upande mzima ule wa biashara. Licha ya kwamba ni kijana basi handsome, lakini pia ni kijana ambaye basi amepata umaarufu mkubwa, lakini pia ni miongoni mwa kijana ambaye basi anashiriki vizuri na vyema zaidi kwenye moja kati ya shirikisho kubwa kabisa la movie nchini Nigeria ambalo linafahamika kama vile Nollywood. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kijana ambaye basi anapambana na aliweza kuanza tasnia hii ya kuigiza akiwa na umri wa miaka 21. Utaweza kuona basi ameanza akiwa mdogo zaidi, lakini pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao basi anawashawishi zaidi marafiki zake ya kwamba waweze kuingia kwenye tasnia hii ya kuigiza, kwa sababu marafiki zake Arkibish Mardadi walikuwa wanafanya kazi ya kuimba ama mziki ule ambao tunasema ni mziki kama sehemu ya burudani. Kwa hiyo moja kwa moja wao walikuwa wakifanya mziki, lakini yeye alikuwa ni kishawishi kikubwa cha kuambia kwamba ale madheri, basi mnaweza mkaingia huku kwenye tasnia ya kuigiza, basi mambo Arkibish Mardadi basi yakaweza kukaa poa. Basi ni kitu na ambacho kimeweza kukaa vizuri na kijana huyu starring Ramsey Nouah basi ilipofika umri wa miaka 23 ama alipohitimu umri wa miaka 23, basi Arkibish Mardadi akaanza kuonekana kwenye Nigerian TV ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Nigerian TV Soap Opera, ambayo aliweza kucheza kwenye kipindi ama tunasema kwenye moja kati ya sini ambayo ilikuwa inafahamika basi kama vile Fortune, na hii aliweza kucheza moja kati ya uwakilishi ama aliweza kucheza moja kati ya umbo ambalo alikuwa akifahamika kama vile Jeff. Hili ndilo jina basi Arkibish Mardadi liliweza kumuinua na kumfikisha kwenye umaarufu zaidi, na kipindi hicho basi Arkibish Mardadi watu walikuwa wakimfahamu kwa jina hilo la Jeff. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilidumu nacho, alidumu nacho kwa muda mrefu akiitwa Jeff. Lakini pia Arkibish Mardadi basi jina hili la Ramsey Nouah kadri jinsi alivyoendelea kufanya kazi nyingine, hii ikazidi kuweza kumwongezea umaarufu zaidi. Kwa majina yake hayo basi Arkibish Mardadi ni miongoni mwa vijana ambao basi amezaliwa huko Nigeria, hasa baba yake mzazi ni miongoni mwa watu ambao wamezaliwa Nigeria, lakini pia Ramsey Nouah basi yeye ameweza kuzaliwa huko Lebanon, lakini pia Nigeria ni sehemu ambayo basi mama yake Arkibish Mardadi basi anaitwa Margaret Afolabi ambaye anapatikana ama tunasema anakaa huko Nigeria, kwenye moja kati ya kabila ambalo linafahamika Arkibish Maridadi kama vile Yoruba, miongoni mwa makabila ambayo ni makubwa nchini Nigeria. Sasa Arkibish Maridadi basi baada ya kijana huyu kuzaliwa sehemu ambayo ilikuwa inafahamika kama Lebanon, basi Arkibish Maridadi aliweza kukulia zaidi ama aliendeleza maisha sehemu ambayo inaitwa Lagos. Sasa kwa hiyo ni kitu ambacho Arkibish Maridadi basi kimeweza kukaa poa, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri zaidi. Lakini kuachana na hayo basi Ramsey Nouah ni miongoni mwa watu ambao basi wameweza kubarikiwa ama tunasema ameweza kuwa katika ndoa ambayo basi amedumu nayo kwa muda mrefu, lakini pia hiyo ndoa basi yuko rasmi nayo ama tunasema ni miongoni mwa ndoa ambayo basi inaishi katika maisha ambayo ni ya furaha zaidi, lakini pia wanaishi huko Lagos, Nigeria. Kuachana na upande huo basi wa maisha yake binafsi, Arkibishi Ramsey Nouah ni miongoni mwa watu ambao basi ameweza kuzaliwa tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 1970. Arkibish Maridadi basi miongoni mwa vijana ambao mpaka hivi sasa tunaweza tukakadiria ana umri wa miaka 52. Basi Arkibish Maridadi imeweza kukaa pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo alianza kucheza movie toka mwaka 1993, kitu ambacho basi kikaweza kumfanya aonekane zaidi ama kuwa miongoni mwa mastaa bora ambao wanafanya vizuri katika shirikisho kubwa la filamu nchini Nigeria linalofahamika kama vile Nollywood Movies. Arkibish Maridadi basi ameweza kucheza movie ama ameweza kushiriki kwenye kazi mfano kama vile True Love, Dangerous Twins, kuna True Oka, lakini pia kuna Iru Oka, lakini pia kuna Kamo Fledge, lakini pia kuna My Love, kuna Silent Night, Bleeding Love, lakini pia kuna Sweet Tomorrow, kuna The Back Soul, lakini pia kuna The Black, lakini pia kuna Heart of the Fighter, lakini pia kuna The Faculty, lakini pia kuna Emotion Crack, lakini pia kuna Super Love, Valentino, lakini pia kuna Chess Across the Nigeria. Sasa hizo ni kazi ambazo basi Arkibish Maridadi kijana huyu Ramsey Nouah basi ameweza kushiriki, lakini pia ameweza kuhakikisha anafanya vizuri katika upande huo hapo. Sasa Arkibish Maridadi basi Ramsey Nouah ni miongoni mwa vijana ambao basi wameweza kusoma ama tunasema waliweza kuchukua elimu yao ya muhimu zaidi, lakini pia amegraduate ama tunasema ameweza kuchukua elimu yake ya uandishi wa habari basi katika chuo ambacho kinafahamika as University of Lagos. Kwa hiyo hichi ni chuo ambacho kinapatikana huko Nigeria, lakini pia licha hivyo aliweza kumaliza elimu yake ya sekondari katika shule ambayo inafahamika kama vile Community Grammar School in Lagos. Sasa kwa hiyo utaweza kuona ni kijana ambaye amechukua zile elimu za muhimu, lakini licha hivyo akaweza basi kujiunga na chuo hicho ambacho basi ameweza kuchukua diploma yake ya uhariri ama tunasema uandishi wa habari. Arkibish Maridadi basi ni kitu ambacho kimeweza kukaa vizuri, lakini pia ni jambo ambalo limekaa maridadi pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo aliweza kuanza kuigiza, na hii ni baada ya kumaliza elimu yake ya chuo kikuu, basi akaona aingie kwenye tasnia hii ya kuigiza. Lakini pia Arkibish Maridadi basi ni kitu ambacho basi kikaweza kumfungulia milango, lakini pia ni jambo ambalo Arkibish Maridadi basi likaweza kukaa poa zaidi. Lakini licha ya hivyo basi Ramsey Nouah ni miongoni mwa vijana ambao ni matajiri zaidi, lakini pia wanamiliki mkwanja mrefu, na hii ni kwa sababu maisha ambayo anaishi yeye binafsi, lakini pia na miongoni mwa magari ambayo ni ya gharama na ya kifahari ambayo anamiliki basi kuna magari kama vile Aston Martin DBS Superleggera. Basi hizi ni gari ambazo anamiliki, lakini pia kuna gari ya mwaka 1959 ambayo inajulikana kama vile Cadillac Coupe de Ville. Basi hizi ni gari ambazo pia anamiliki, lakini pia kuna Range Rover Vogue mwaka 2012, lakini pia kuna Tesla Model X, lakini pia kuna Hummer H2. Hapa ilibaki kidogo basi angechukua H3 ambayo ni ya mwaka huu ambayo tunasema zimetoka na zinaanza kusumbua kwa kipindi hichi, lakini pia hiyo inaitwa Hummer H2 Stretch Limo. Ni miongoni mwa gari za gharama sana, lakini pia za kifahari zaidi. Lakini pia kuna gari kama vile Rolls Royce Phantom ambayo kwa bongo hapa basi msanii Diamond peke yake ndiye anayemiliki gari ambayo inaitwa Rolls Royce Cadillac. Basi hizo ni gari ambazo ni za kifahari za mabilioni ya pesa.
Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni gari ambazo zinasumbua, lakini pia Arkibishi Maridadi hata viongozi wakubwa huwa wanamiliki kwa kuvutavuta, ama tunasema ndio ana uwezo wa kumiliki, lakini Arkibishi Maridadi basi ni gari ambazo zina kosti kubwa ama zina gharama kubwa zaidi. Lakini licha ya hivyo basi namba ya Ramsey Nouah basi inapatikana kwa nambari 07. Basi Arkibishi unaweza ukapiga ukanipigia mimi hapa nikakuunga naye kama unahitaji kuweza kujuana naye zaidi Arkibishi Maridadi. Lakini pia kwa peji zake za Instagram anafahamika kama vile Ramsey Nouah, lakini pia kwa Twitter pia anafahamika kama vile Ramsey Nouah, na peji nyingine jina ni moja. Arkibishi Maridadi basi ni miongoni mwa vimoda ambao wanafanya vizuri zaidi nchini Nigeria, lakini pia ni miongoni mwa vijana ambao wako vizuri, ni masuperstar toka kipindi hicho wakiwa wadogo, lakini pia mpaka leo hii basi ameweza kumaintain vizuri kabisa usuperstar na ameweza kukaa nao vizuri kabisa mpaka leo hii basi anafahamika zaidi Arkibishi Maridadi. Basi mimi nikuage niseme asante sana, basi tukutane tena kwenye profaili hii hii na msanii mwingine ambaye tutaweza kumzungumzia hapa. Hapa utawafahamu mastaring wakubwa, lakini pia na viongozi, lakini pia na watu mashuhuri na maarufu zaidi. Lengo na nia basi ni kuweza kufahamu walioyapitia, lakini pia uweze kujifunza kuhusiana pia na namna gani unaweza ukapambana kuweza na wewe kutafuta njia yako ya mafanikio, kwa sababu asilimia kubwa inapaswa uweze kutambua kwamba mafanikio basi ni kitu ambacho huwa kinaanza mapema sana, ama ni kitu ambacho ni kama mbegu huwa kinaanza kuonekana mapema na ndipo unasogea zaidi. Kwa hiyo hapa kupitia kipindi hichi cha profile basi utajifunza kutoka kwa hawa mastaring wakubwa, lakini pia ni kitu ambacho basi kitakuwezesha wewe kuweza kujua basi ni wapi ambapo unaweza ukakaa na wapi ambapo unaweza ukapambana kwa kujifunza kupitia historia za mastaring hawa ama viongozi wakubwa. Lakini licha hivyo utaweza kujua kiundani kuhusiana na maisha yao, lakini pia na vile vitu ambavyo walikwisha kuvifanya hapo nyuma. Niseme asante sana basi Arkibishi Studio, niwakaribishe basi muweze kuendelea na burudani nzuri kabisa.